Utawala wa Kenya Kwanza chini ya Mheshimiwa Rais William Ruto unaonekana kumaanisha biashara katika juhudi zake za kuhakikisha kuwa nchi hii ya Kenya iko katika hali ya kidijitali. Hii imetokea tu baada ya yeye kuahidi miezi michache ijayo nchi hii ya Kenya itaweza kutumia vitambulisho vya kidijitali. Hii ina maana ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuahidi Wakenya ya kwamba wataweza kutoka katika vitambulisho vya jadi na kutumia vitambulisho vya kidijitali. Na wizara kubwa inayotegemewa na serikali ya Kenya Kwanza katika uongozi wao ni Wizara ya Teknolojia, Habari na Mawasiliano nchini Kenya, ambayo inayoongozwa na Katibu wa Baraza la Waziri Eliud Owalo, chini ya maagizo makali kuimarisha ajenda ya serikali ya mabadiliko kuwa katika hali ya kidijitali na kama sio kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Na baada ya serikali kuweka wazi mipango yao ambayo wangependa waweze kukamilisha mwaka huu, kwa kweli katika mitandao ya kijamii runinga ya KTN imeweza kuthibitisha habari hizo ya kwamba serikali itaweza kutekeleza sera hiyo mpya ambayo itaweza kutumiwa katika suala la kutafuta vyeti vya kuzaliwa, pia vyeti vya kifo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, nyaraka hizo mbili sasa zitapatikana kwa njia ya mitandao kuanzia tarehe 1 mwezi wa Machi mwaka 2023 mwaka huu. Isitoshe, serikali imeweza kueleza kuhusu mfumo wao wa kidijitali ambao utakaokuwa ukitumiwa endapo Wakenya wote watakaokuwa wameweza kuzaliwa wakati huo mmoja hawatachukuliwa kwa kupitia mchakato wa zamani wa wao kuitishwa kadi ya kuzaliwa, cheti cha kuzaliwa, pia hapo mbeleni aje aitishwe kitambulisho cha kitaifa. Badala yake watapewa kitambulisho cha kipekee ambacho watakachokitumia katika maisha yao ya baadaye. Je, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe na nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.